Imebainishwa kuwa bado Tanzania ina uhitaji mkubwa wa madaktari bingwa bobezi katika kada ya mishipa ya fahamu na ubongo inayofahamika kama neuro. Hayo yamebainishwa na mratibu matibabu ya nje ya nchi na utalii tiba kutoka Wizara ya Afya, Dr. Asha Mahita, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya 14 ya mishipa ya fahamu na ubongo kusini mwa jangwa la Sahara yaliyoshirikisha nchi zaidi ya 15 yanayoendelea kutolewa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila.
Bado hii kada ya mabingwa bobezi kwenye masuala ya mishipa ya fahamu wako wachache, yaani kama nchi hatuzidi 20, na kati hao ambao wanaohudumia watoto, yani pediatric neurosurgeon, wako watatu. Sasa unaona jinsi gani uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo jinsi watakavyokaa kwa hizi siku 4 watafundishwa, lakini kwa kuwa vyama viko mbali mbali hapo, watapanga mikakati jinsi gani ya kuongeza uhitaji. Mafunzo tunahitaji, lakini na mafunzo yake yana gharama. Kwa hiyo tunahitaji support kubwa sana kwenye hili. Katika mafunzo haya tuna nchi zaidi ya 15, yani tuna Uganda, tuna Kenya, tuna Spain, tuna Niger, tuna Ivory Coast, we have Senegal. Kwa hiyo zaidi ya nchi 15.
Kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila, Dr. Juliet Magandi amesema hospitali ya Mloganzila ina kitengo maalum cha neuro, hivyo mafunzo hayo yanaenda sambamba katika utoaji wa huduma na kusaidia jamii kutokana na uwepo mkubwa wa ugonjwa wa kiharusi.
Tuna imani haya mafunzo sasa yatawajengea uwezo zaidi madaktari na wataalamu wetu. Na tuna imani kwamba baada ya haya mafunzo tutaweza kuanzisha sasa collaboration kati yao hawa wataalamu wa kutoka nje na wataalamu wetu ili tuweze kuendeleza zaidi hizi huduma hapa Mloganzila. Tunafahamu kwamba ugonjwa wa stroke kwa kweli ni tatizo kubwa na nyinyi wenzangu mnafahamu, na tunahitaji tuwe na wataalamu ambao wamebobea sana katika eneo hili ili tuweze kuokoa maisha ya hawa wagonjwa. Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba tuwe na mazoea ya kupima afya, kwa sababu ugonjwa huu wa stroke wakati mwingine unamtokea tu mtu ghafla akiwa labda katika shughuli zake, akiwa anatembea, akiwa anaendesha gari, inatokea tu ghafla. Kwa hiyo sasa wito wetu kwa wananchi ni kwamba wawe na tabia ya kupima afya zao kabla tatizo hili halijatokea. Sasa kama utakuwa una uzoefu au wito wa kucheki afya yako mara kwa mara, tatizo la ugonjwa wa pressure linaweza likagundulika mapema, na tunafahamu kwamba sababu kubwa, kisababishi kikubwa cha magonjwa ya stroke ni high blood pressure. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba wawe na mazoea ya kupima afya zao mara kwa mara.
Kwa upande wake, profesa wa mishipa ya fahamu kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS, Profesa William Matuja amebainisha sehemu kuu ya mafunzo hayo na malengo yake.
Sababu hatuwezi kupata wataalamu wanaokidhi nchi kwa haraka, basi iliyopo ni kuanzisha kozi ambazo kila nchi inaweza kufanya siku 4, waje watu ambao wanafanya kazi kwenye hospitali zote nchini ikiwezekana, ili wajue namna ya kutambua magonjwa ya mishipa ya fahamu, namna ya kuwahudumia wagonjwa na yupi mgonjwa anaweza kupelekwa mbele, yani kuwa referred. Kwa hiyo hizi kozi sisi mwaka huu ndio zamu yetu. Kwa siku 4 zijazo tutakuwa tunajifunza namna ya kuhudumia wagonjwa wa magonjwa ya mshipa ya fahamu.
Ikumbukwe kuwa Tanzania iko katika mkakati wa kuendelea kuwa na madaktari bingwa na bobezi katika kada mbalimbali za utoaji wa huduma za afya.